Hii ni Mtoro TV.
Wakristo haleluya!
Dakika 3.
Wakristo Bwana asifiwe.
Amen.
Vitabu vya Waislamu vimekaa vibaya. Nasema kabisa, yani vitabu vya Waislamu vimekaa, yani vinawageuka wenyewe. Na laiti kama Waislamu wangejua vitabu vimekaa vibaya, wasingesoma vitabu hivyo. Sasa kabla sijasoma kitu, naomba kwanza nisomee 7, hiyo hadithi iweke vizuri. 7:35 Qur'ani.
7 7:35 Al-Karim.
35 Qur'ani. Mlango.
Hii ni surati Al
Katika Waislamu Shafii amesema Waislamu shule. Mimi naona Shafii. Shafii amesema Waislamu shule.
7:35.
Na tano wewe.
Inasema, enyi wanadamu,
Mtume anasema, hey, anawaambia, anasema, anawaambia Mtume, enyi wanadamu.
watakapokufikieni mitume miongoni mwenu,
Sasa Waislamu watakapokufikieni mitume miongoni mwenu,
wanadamu wanakuelezeni aya zangu,
wanadamu wanakuelezeni aya zangu,
basi watakaojikinga na yanayokatazwa
na watakapokufikieni yanayokatazwa na wakafanya mema,
na wakafanya mema, basi haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
mta hatakuwa na hofu wala mtahuzunika. Kwa hiyo kama tunasoma aya za Muhammad, basi Waislamu msiwe na hofu wala msihuzunike. Sasa swali liko hapa, hadithi. Soma hadithi hiyo. Nakasirika. Tunasoma haya, amkasirika. Muhammad anasema hivi, wanapokufikieni mitume wawasomea aya zangu, msiwe na hofu wala msihuzunike. Piga hiyo.
Hadithi inasema,
Inasemaje?
hadithi ya 17, ukurasa wa 1107, hadithi namba 1841, hadithi ya Abu Huraira radhi Allah iwe juu yake, kuwa Mtume wa Allah SAW amesema,
Vitabu vya Kiislamu vimekaa vibaya. Mtume wa Allah SAW kasema,
hakitasimama kiama, hakitasimama kiama
rudia. Mtume SAW akasema hakika hakitasimama kiyama. Mtume akasema hakika hakitasimama kiyama
mpaka makalio ya wanawake wa kabila la Dausi yatingisike.
mpaka makalio ya kabila Daus yatingisike. Mtume akasema mpaka makalio ya wakali ya na rudia hapo.
Inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah, hakitasimama kiama mpaka makalio ya wanawake wa kabila la Dausi yatingisike.
Anasema Mtume wa Allah hakitasimama kiyama mpaka makalio ya kabila Daus yatingisike. Swali, maneno haya ni ya kweli au si ya kweli? Narudia tena, Mtume akasema hakitasimama kiyama mpaka matako yatingisike. Maneno haya ni ya kweli au ni ya uongo?
Amen.
Wakristo haleluya.
Amen.
Swali hilo mwenyekiti kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nilichojifunza mimi kutokana na majibu ya huyu kijana, kwanza imethibitika wazi kwamba kumbe kweli Ukristo sio dini, bali dini ni Yesu. Hakuna dini inaitwa Ukristo. Kwa maneno ya huyu, kama mlimsikiza vizuri, maana katangaza mwenyewe pale kwamba dini yao ni Yesu, sio Kristo. Unaona wanapiga makofi, hawana dini yao. Kwa hivyo mjenga hoja pale amekuja hapa akaashiria Waislamu wote wapumbavu, Waislamu wote wachawi. Mwenyekiti nakwambia, akija akipanda Muislamu msije mkalalamika, maana hawa kusema nao wanajua. Ametangaza hapa Waislamu wapumbavu, Waislamu wachawi. Mimi nimesikia na masikio yangu, mimi nilikuwa naogopa sana hapa. Sasa akipanda Muislamu hapa mhadhiri kukanyaga maiki, wewe na mimi tuzime, maana kama unavyofanya na ulipwe, kama atadinu tudanu. Kwa hiyo vumilia na wewe majibu ya Waislamu haya. Ustadhi Said Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir.
Hapa nimeulizwa swali na Ustadhi Bonge. Kijana kaja hapa, badala ya kujibu alichoulizwa akatoa mashambulizi. Sasa kanuni zipo hivi, ukimwaga mboga wenzako nao wanamwaga nini? Wanamwaga ugali. Bahati nzuri leo tunaagana hapa, anza wewe, mimi namaliza, ila tusielewane vibaya. Sasa mimi nasoma hii hadithi maana yake, alafu tutakapoendelea ndio tutakuja kujuana vizuri, kwa sababu mtu usije ukaongea hapa kama huwajui unaongea nao ni watu wa namna gani. Hao wote wanatujua sisi, kama kuongea maneno yatakayokera tunaweza tukawa viongozi, tunastiri kwa sababu tunajua watu wanataka kusoma, lakini kwa sababu kajifanya anajua sana kuongea, sisi tunajua huyu bubu tu, tunataka tumfundishe kuongea. Hebu soma hiyo hadithi kwanza.
Hadithi ya Abu Huraira kuwa Mtume wa Allah amesema, hakitosimama kiama mpaka makalio ya wanawake wa kabila la Dausi yatingishike kulizunguka Dhil al-Haraswa.
Naam. Ndio. Aha.
Dhil al-Haraswa
Anasema Abu Huraira, hadithi maneno ya Mtume wa Allah kwamba hakisimami kiama mpaka makalio ya wanawake wa Bani Dausi yatikisike katika tukio la kulizunguka Dhil Asha. Ni nini hilo? Maliza.
Ni sanamu la kabila la Dausi.
Kumbe hao wanawake katika kabila la Dausi wana desturi ya kulizunguka hilo sanamu. Sasa kabila la Dausi hajui kina nani na wanazunguka hilo sanamu. Sasa Mtume anasema kitakapokuwa, yani mpaka ifike mahala wazunguke katika mzunguko ule mpaka miili yao itikisike kwa sababu ya ile laana wanayoifanya katika kuzunguka sanamu. Sasa wewe umeona hawa watu, mbona Wakristo suruali zinachanika katika magoti kwa ajili ya kupigia magoti sanamu? Sasa yeye naye angesema Mtume angekuja kulalamika hapa suruali za Wakristo zinachanika. Wakristo wote wanasaga suruali katika kupigia magoti sanamu Bikira Maria. Mtu ana PhD anakwenda kupiga magoti katika sanamu la Bikira Maria. Sasa Mtume akisema akisimami kiama mpaka Wakristo wachane suruali zao kwa ajili ya kuliabudia sanamu, wewe utasema uongo. Sasa unaambiwa maneno haya ya kweli au sio ya kweli? Acha hao Bani Dausi, kwani mitaani wanawake wanaotembea makalio wanatikisika wangapi? Hawaonekani. Sasa utasema hiyo uongo, wanawake hawatikisi makalio. Uongo uko wapi sasa? Sasa mtu anakuwa kama hana akili nzuri vile, na unaambiwa tena hawa wanazunguka sanamu, wanalizunguka sanamu. Sasa wewe wanaotembea tu kawaida balaa lake humo, unajua kanisani mapadri wanaangusha Biblia mara sita sita ili wainame waangalie vizuri. Sasa hao wanaozunguka masanamu unafikiri hali inakuwaje? Sasa acha maneno ya namna hiyo. Baadaye hii hadithi ni ya kweli kwamba watu wanaofanya ushirikina na hao Bani Dausi au wanawake ni kweli watatikisika kwa sababu ya matukio haya. Sio hao tu, na wengine chungu mzima. Akija hapa kwa mara nyingine aje na swali la msingi, akidhani kwamba sitakataa hadithi ya Mtume. Hadithi imeelezwa na Abu Huraira na ni kweli, lakini ni washirikina wanaofanya kazi ya kuabudu masanamu. Kaja hapa akawasema vibaya mashehe, sisi tunamwangalia sana. Tangu tunaanza muhadhara, si kuna mambo tuliacha kama yalivyo. Natanguliza ili ukija uje na adabu, na ukija vibaya mimi nakuja vibaya zaidi mara mbili yako. Naomba nisomee Isaya 56:10. Tuanze na wachungaji kwanza katika makanisa.
56:10 kitabu cha Isaya inasema 56:10 kitabu cha Isaya na inasema walinzi wake ni vipofu
Inasemaje? Ndiyo. Biblia inasema kuna watu wanalindwa na wasimamizi wao, viongozi wao.
wote
Mungu anasema walinzi wake ni vipofu wote, wote pia
pia hawana maarifa,
hawana maarifa.
wote ni mbwa.
Hao walinzi wenyewe wote ni mbwa.
Mbwa hao ni mabubu, mbwa hao hawawezi kulia, mbwa hao huota ndoto, upenda kulala hao, upenda usingizi hao.
Mbwa hao mabubu, mbwa hao hawawezi kulia, mbwa hao wanaota ndoto za mchana, wanapenda kulala, wanapenda usingizi mbwa hao.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hao hawashibi kamwe.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, mbwa hao hawashibi kamwe.
Mbwa
Na nani? Na nani?
hao ni wachungaji.
Wachungaji ni mbwa, Biblia inasema. Sasa huyu anakuja hapa anatoa hadithi, anatoa sherehe ya Korani eti Waislamu wajinga, wakati Biblia inasema wale wachungaji wanaokuongozeni katika makanisa ni mbwa, wote mbwa, tena wamefananishwa na mbwa. Sio hao tu, hata hao Wakristo wenyewe kama angekuwa na akili za sawasawa angesoma aya ya Biblia inayosema Wakristo ndio wajinga. Hebu Methali 9:1 tunaagana inasemaje?
Methali 9:1 inasema hekima amejenga nyumba yake,
Hekima amejenga nyumba yake,
amechonga nguzo zake saba, amesimama mahali pa juu palipoinuka sana.
akachonga nguzo zake saba. Ukisoma reference Nakwambia hekima ni Petro na nyumba iliyojengwa hapo ni kanisa. Akamtuma mtumishi mahali pa mjini palipoinuka sana, lile kengele la kanisani. Maliza.
Kila aliye mjinga
Kumbe lile kengele likigongwa kanisani linaita kila aliye mjinga
aingie humo.
Haya, muda umeisha, muda umeisha.
mle katika kanisa. Muda kumbe umeisha.
Sasa wewe Saidi Juma, mimi nakushangaa. Saidi Juma yule kaambiwa muda umeisha akawa anaendelea. Mimi nimekwambia muda anaisha na wewe ungeendelea kidogo. Wewe vipi? Yaani mpaka hilo nikwambie mimi. Maana Gaspar anaambiwa muda umeisha na mwenyekiti, yeye anaendelea. Na mimi nimekwambia kama mwenyekiti muda umeisha, wewe ungepulanga tu. Leo siku ya kuagana. Inshallah nafikiri mkutano wetu utakuwa wa amani na salama. Sasa ile maneno yaliyozungumza ndio tumeyalipa. Akirudisha tena tunarudisha tena. Mkenda kwa amani na sisi kwa amani. Jino kwa jino, ndo maana yake. Haya mwenyekiti.
Wakristo haleluya. Chanzo cha haya mambo sio sisi, ni wao wameanza. Kwa hiyo kama wewe umeleta wachungaji, sisi tunamtafuta mchungaji mwingine kwenye Qur'ani. Kwa sababu nyinyi ndio mnaanzisha, kwa sababu wakipanda walimu baada ya kufundisha tatizo nini shule, tatizo nini shule, hivyo hivyo. Sasa wale nao wana akili nzuri, wana akili timamu, wanaangalia hivi kweli sisi hatujaenda shule, wanaperuzi vitabu. Kwa hiyo mtakapokuwa mmejifunza nyinyi kuenenda kihekima, ile VIP yangu haina matatizo. Mkipiga mpira wa juu, sisi tunakuja juu koko. Mfano sasa hivi mnasema wachungaji ni mbwa walafi. Hata tunamtafuta mchungaji mwingine, mko tayari? Kwa hiyo mwenyekiti, naomba waambie walimu wako haya mambo myasitishe.
Sallallahu ala Muhammad. Asa huyu ananiambia mimi niwaambie walimu wangu niwasitishe. Wewe mbona uwaambii? Mimi nimekwambia wakipiga buti na hao mimi naamrisha wapige buti. Ukitulia na mimi nawatuliza. Sasa kama buti tupigane tu buti, kwani kuna matatizo gani? Si maandiko ndio yanazungumza. Hapa hatutukanani wala hapa wewe hutopigwa, utaondoka hapa Tanga kwa amani na salama. Upigwi na mtu yote. Yule katamka wazi tena anaonyesha, unaona? Hawa Waislamu wote wajinga, wote hawa wachawi. Hapa kuna mashehe, kuna watu wazima, kuna watu wengine wa Kristo hapa na mavyeo makubwa serikalini. Wewe unasema hawa wajinga hawa, Waislamu wote wachawi. Kuna mashehe hapa tunawaheshimu, tunaona wamekuja hapa. Wewe unapomwambia wote wajinga unamaanisha nini? Sasa mwadhiri akipanda pale, ndio maana nakwambia wewe na mimi, kwa nini wewe leo tusiweke filimbi mfukoni tukasikiza hawa vijana? Wewe usiogope, wewe watu wapigane buti kwenye maandiko, lakini ile matusi hatutaki. Wakitukana kavukavu na hawa nao nitawaamrisha mimi. Leo mimi hapa nimeondoa kinga. Mtu akitukana, akija akitukana yeye kwenye maandiko atajua yeye mwenyewe. Mimi nakuhakikishia hapa, nyinyi Wakristo mliokuja hapa, hakuna hata mmoja atakayepigwa, mtaondoka kwa salama na amani. Atakaye kupigeni basi hiyo Qur'an haijui. Sababu Qur'an imesema tukulindeni nyinyi makafiri, sura ya 9 aya 6. Wala hilo sio na wasiwasi. Ila kama mnapiga buti mtapigwa buti na nyinyi za kitaalamu. Aendelea.
Wakristo haleluya. Sasa mwenyekiti, naona nimebaki mimi na wewe. Sasa hebu kiri hapa huo muundo aliotoka nao mwalimu wako, tuende nao huo, kiri hapa sasa tuende nao.
Kabla ya kukiri, huyu katangaza hawa wote wachawi, hawa wajinga. Amesema hakusema? Sasa wewe unafikiri mhadhiri wa Kiislamu anapopanda pale juu afanyeje? Sina yeye lazima analipa. Sasa wewe zuia wa kwako na mimi nazuia wa kwangu, ili tuende kwa usalama. Wewe ukizuia na mimi nitazuia, ukizuia na mimi nazuia, ukijifanya usikii mimi na mimi najifanya sisikii vile vile. Sasa twende sawa sawa.
Wakristo haleluya.
Amen.
Ule ufafanuzi umesema makafiri wa zama hizo wana afadhali katika itikadi ya Mwenyezi Mungu kuliko Waislamu wa zama hizi, wanaomba makaburi na majini na uchawi. Sasa wamekosea pale.
Huyu kapenti anaonyesha hivi, hao wote wajinga, hao wote wachawi, anaonyesha hivi hivi hivi, unaona?
Yangesoma andiko wala si hatuna matatizo, lakini kupointi hivi unaona hata na mimi mwenyewe mmenichanganya kama mimi mjinga mchawi. Sasa mimi siwezi kuwa mjinga wala mchawi. Sasa mkipiga buti na sisi tunarudisha, wewe usilalamike.
Wakristo haleluya!
Amen.
Nimemwelewa mwenyekiti kwamba lile andiko alitakiwa asome tu asishereheshe, kwamba ukisoma andiko eti usishereheshe, hapo inakuwa sawa sawa, ukisherehesha ni makosa. Anthony mwana wa Mwasonya.
Kristo haleluya! Nimetangulia mara ya kwanza kwamba tatizo Waislamu vitabu hawasomi. Kila ukisoma nakwambia tusi. Kila ukisoma tusi.
Samahani mwalimu. Jamani, samahani, stopwatch, naomba kidogo sasa. Anthony, tumekuja kutafuta kile kilichopotea.
Na
Hebu kuwa serious na maswala tunazungumza hapa, twende.
haya. Ametoa andiko la kwanza kwamba kila mchungaji, yani ametoa kwamba yani kila mchungaji ni kipofu au ni mjinga. Tuangalie mchungaji mwingine ni upi, msomaji. Alafu ndio tuingie kusoma hiyo 204. Soma 204 kitabu
Hebu ngoja. Samahani kidogo. Wakristo haleluya. Wangapi wana amani ya Bwana? Aya, naomba Anthony ingia kwenye swali.
na kama nilivyozungumza ni kwamba aya niliyokuwa nimeitoa ya mara ya kwanza ni maneno ambayo si kwamba nimekurupuka ama kwamba nina nia mbaya na Waislamu.
Ingia kwenye swali.
Mimi ninachotaka ni kwamba hawa ni maulama. Nataka watufundishe sisi kwamba haya maneno yaliyoandikwa hapa ni ya kweli. Itakuwa Kinyogoli asilalamike. Kinyogoli bidi ile aya aiangalie kwamba aya hii ni ya kweli. Kwa sababu unajua usijenge mazingira ambayo yanatufanya kwamba ionekane kwamba maneno haya tunakurupuka. Amekubali kwamba ni ya kweli. Aha. Na sasa kumbe Kinyogoli amekubali kwamba aya hii ni ya kweli. Sasa isomwe tena sasa. Na huya bi. Hadithi.
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhi ya Allah iwe juu yake kuwa Mtume wa Allah SAW amesema,
Sikiliza kwamba mtume wa aya amesema, yaani Nabii Muhammad kasema. Sasa endelea.
Hakitasimama kiyama mpaka makalio ya wanawake wa kabila la Dausi yatingisike.
Unaona mtume akasema kwamba hakitasimama kiama mpaka kabila la Daus yatingisike. Sasa kwa kuwa Kinyogoli amekiri kwamba aya hiyo ni ya kweli na mtume kasema. Kwa kuwa Kinyogoli amekiri kwamba aya hiyo ni ya kweli na mtume akasema, hayo matako yatatingisika vipi?
Wakristo haleluya. Aya, swali la nyongeza. Hata bungeni huwa kuna swali la nyongeza kwamba kama ni kweli hadithi ni ya kweli, basi mwalimu anataka kujua matako yanatikisikaje.
Haya, hilo ni swali jamani, nalo yaani hawa weupe. Haya, Saidi Juma. Hatari sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, sasa hapa nafikiri mtakuwa mmejua wenyewe. Miaka mitatu iliyopita Uingereza walipitisha sheria ya wanaume kwa wanaume kuoana na kanisa la Anglikana ikalikubali. Sisi tulidhani yale mambo yameishia kule. Sasa leo tumepata mwanaume anataka tumtikise matako. Njoo tukutikise, tukuoneshe anavyotikisika. Njoo hapa tukutikise matako. Njoo, njoo tukutikise. Aje, si anataka aone anapotikiswa anatikiswa vipi? Aje si tumtikise hapa matako. Kwa sababu hivi kweli hili swali unauliza mtu mwenye akili zako kweli? Anataka eti aone matako yanatikisika vipi. Sasa haya ni matatizo. Sisi tulitegemea hapa mtu atakuja atauliza swali la msingi la faida. Sasa wewe nenda walipo wanawake wa hao Bani Dausi. Ukishafika waangalie wakati wanazunguka hiyo sanamu. Wakati wanazunguka lile sanamu ndio utaona anapotikisika. Ala, kumbe anatikisika hivi. Hebu rudia tena hiyo hadithi. Sikiliza vizuri.
Hii ni Mtoro TV.